السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الكرام، معشر طلبة العلم، حياكم الله تعالى وبياكم وسدد على الحق خطاكم. Awali, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumsalia kipenzi chetu mtume wetu Muhammad alayhi afdalus salati wa atamu taslim, nipende kutanguliza shukurani zangu za dhati kwa wenyeji wetu wa mji huu albaladu at-tayyib, wa bilkhusus walimu zetu na mashekhe zetu, walezi wetu katika da'wa, hafidhahumullah ta'ala jami'an, wa bil akhas shaykhuna shaykh hadhihi ad-dar. نسأل الله جل وعلا أن يحفظه وإيانا ويسدده على الحق إلى أن نلقى الله سبحانه وتعالى. Kwa hakika ninayo furaha kubwa kubwa sana, mimi ndugu yenu, mwanafunzi mwenzenu, ambaye zaidi ya kujivunia kuwa shekhe wa mji huu na shekhe wa ngome hii, ni shekhe wetu pia katika mashekhe waliotulea fi hadhihi da'wa, walillahi alhamdu wal minna. Lakini nataraji kuwa wa huwa alhaq, kuwa wengi ambao mmehudhuria hapa na kunisikia pia ni walimu zangu. As'alu Allah jalla wa ala an yahfadhakum wa iyana. Kwa fursa hii ambayo shekhe wetu kwa mahaba na mawadda alionayo kwetu sisi wanafunzi wake na vijana wake ameonelea baada ya kuwafikisha kwetu sisi kufika katika eneo hili, basi yatutahini na hichi kiti.
Kwa ajili ya kuwasalimu ndugu zangu wanafunzi wenzangu, nami sina budi kuipokea fursa hii kwa kuwa talabun min al-a'la ila al-adna, na la shaka kwamba enyi ndugu zangu wanafunzi mnafahamu kaifa yakunu at-talab idha kana min al-a'la, fahuwa amru yajibu an yumtathala bihi. Sa'alani iyyahu man la budda li min imtithali thu'lihi al-mumtathali. Hapana budi. Insha Allah tabaraka wa taala, baada ya salamu ambayo nimewapa ndugu zangu, sintakuwa mwingi wa kuzungumza kwa kuwa lengo la fursa hii ilikuwa ni kusalimiana, kwani utambulisho alhamdulillah shekhe wetu amekwisha utanguliza. Ama neno pengine kama alivyoashiria ustadhi ambalo naweza nikalizungumza kwenu, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufae kwalo, mimi mzungumzaji nanyi ndugu zangu ambao mnanisikiliza. Sina wallah zaidi ya kuwahamasisha pasi na kuiwacha nyuma nafsi yangu juu ya kuichunga na kuisimamia dini yetu kwa ujumla, na hasa hasa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa hili ndiyo lengo la mkusanyiko huu na ndiyo asli ya sababu ya mafungamano yetu mpaka tumefikia kuwa wazazi wa da'wa hii sisi ni wazazi wetu, makaka ni kaka zetu, na kila mmoja kwa nafasi yake. A'zam asbab al-Quran, kitabullah, hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ndiyo kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni miongoni mwa muujiza wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Watu huingia mafungamano ya mambo mbalimbali kwa namna mbalimbali, lakini Allah subhanahu wa ta'ala al-alaqa ad-diniya al-qur'aniyya amejalia baraka kubwa, ikawa watu kufahamiana kwao na asli ya mapenzi yao kwa sababu ya kushikamana kwao na kitabu cha Allah, jambo kubwa mno ambalo hatutakiwi sisi kughafilika kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwalo. Qur'ani ambayo ndiyo msingi mkuu wa dini yetu na ndiyo muhimili mkuu wa da'wa yetu. Hapana dini kama hakuna Qur'an, wala hapana da'wa itakayosimama ikitokuwepo Qur'an. Alhamdulillah, mimi ninawasisitiza ndugu zangu wanafunzi wenzangu kuendelea kufanya inaya na kukichunga kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujifunza na kukifunza pindi tutakapoweza na kukifanyia kazi. Huu ndio wajibu wetu.
Sitaki kueleza katika fursa hii fupi fadhail al-Quran, kwa tarajio langu kwamba mengi mnayajua ndugu zangu, lakini min babi dhikra wa dhikra tanfa'u al-mu'minin. Kitabu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia fadhail kathira liman atana bihi, kwa yule ambaye atashikamana nacho na akakichunga. Ukiwachilia mbali kuwa ni wajibu na ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake hicho Qur'an, warattil al-Qur'ana tartila. Allah akiamrisha sisi kujifunza na kuisoma Qur'an, lakini pana fadhila nyingi ambazo Allah jalla waala ameziweka kwa sahibi al-Qur'an. Yatosha tu ya kwamba mbora katika waja ni yule mwenye kujifunza Qur'an. Unahitaji kujua ni nani mbora, basi Qur'an inakutosha. Wakati akisema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama ilivyo katika hadithi anayesimulia sahaba Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu, huyo ndiye mbora. Mbora wetu ni yule mwenye kujifunza Qur'an kisha akaifunza kwa wengine. Basi kama vile haitoshi, Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kumpa izza na utukufu fi dunya wal akhirah mtu mwenye kushikamana na Qur'an. Pengine katosheleza sisi hadithi anayoisimulia sahaba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, na ilikuwa sababu ya yeye kuyataja maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kutano lake na mmoja katika watu aliowaacha kuusimamia mji wa Makka kama magavana. Alitoka siku moja Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa arda mpaka katika mji nje kidogo na Makka. Anasimulia maneno haya sahaba Amir ibn Wathila radhiyallahu ta'ala anhu ya kwamba Nafi' ibn Abd al-Harith alitoka siku moja akakutana na Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah bi Asfan, sehemu nje kidogo na mji wa Makka. Falaqiya Umar radhiyallahu ta'ala anhu, huku walipotoka akakutana na Umar, na huyu Nafi' ibn Abd al-Harith ndiye gavana aliyeachwa na Umar radhiyallahu ta'ala anhu kusimamia mji wa Makka. Falamma laqiyahu Umar radhiyallahu ta'ala anhu sa'ala, man ista'malta ala ahli alwadi, wewe Nafi', sasa hivi tunakutana huku mji wa Makka, umemwacha nani kuwa ni kiongozi kule? Mimi nilikuacha wewe, wewe umeondoka umekuja huku sehemu za mbali, Makka umewaachia nani? Faqal, akasema Nafi', istamaltu ibn Abza, nimemwacha kuusimamia mji wa Makka na kuuongoza mtu mmoja anaitwa Ibn Abza. Fasalahu Umar, wa man Ibn Abza, huyo Ibn Abza ni nani? Akamjibu Nafi', maula min mawalina, ni mtu ambaye asili yake alikuwa ni mtumishi katika watumishi wetu. Lam yakun rajulan sharifan, hakuwa ni mtu mtukufu, asili yake ni mtu mtumishi tu.
Umar radhiallahu ta'ala anhu likamstaajabisha sana, hakuvumilia kumuuliza, akamwambia astakhlafta alaihim maula, watu wa Makka na ule utukufu wao umewatawalishia wao mtumishi katika watumishi. Nafi' radhiyallahu ta'ala anhu akamjibu Umar radhiyallahu ta'ala anhu, innahu qari'un likitabillah wa 'alimun bil fara'id. Huyo Ibn Abza ni msomi mzuri wa kitabu cha Allah. Hilo tu, ni msomi wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa alimun bil fara'id, na ni mjuzi wa elimu za mirathi. Umar radhiyallahu ta'ala anhu likamtosheleza hilo, akarudi chini na papo akakumbuka maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia Nafi', ama inna nabiyakum sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul inna Allah azza wa jalla yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Mtume wenu sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua kwa kupitia kitabu hichi watu na huwarejesha chini wengine, kwa vile ambavyo utakuwa na inaya na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amemnyanyua mtumishi kutoka kwenye utumishi mpaka kwenye ukhalifa, akawa ni kiongozi wa mji aliyeaminiwa. Dhalikumul Qur'an. Hayo ni duniani tu, ama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala fadail jamma, hadith wala haraj. Mimi kwa fursa hii sitamani kurefusha sana, lakini ninaona nitafanya choyo ikiwa sitowatamanisha hata na jambo moja tu, na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe sisi nani na Waislamu wote katika kulifanyia kazi. Annabi alayhi salatu wassalam akielezea fadhila za Qur'an wa sahibahu fil akhirah, haitatamani akili ya mtu mwenye shauku na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa salama yakampita. Inda al-Imam Muslim min hadithi Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, anasema النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من تعلم القرآن وعمل به ألبس والداه حلتين يوم القيامة، ويقال له: اقرأ وارتقي فإن منزلتك اليوم عند آخر الآية. حديث عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Msomi wa Qur'an mwenye kuifanyia kazi hiyo Qur'an, ya'tani bilQur'an ta'alluman wa amala, ana shikamana na Qur'an kujifunza na kuifanyia kazi, ikiwemo kuifunza, huyu wazazi wake watakirimiwa siku ya Kiyama. Karam ya hali ya juu ambayo imekuja taajub na ajab katika hadithi nyingine ya Buraida radhiyallahu ta'ala anhu, mpaka wazazi watakuwa wanastaajabu, basi ni kwa kheri gani sisi tulioifanya huko duniani mpaka Allah atukirimu sisi kwa mfano wa ikramu hii. Wanajiona hawastahiki, yani ile karamu waliopewa na amali zao wanazozijua wanaona hawatosheni, hawatoshi. Hadithi hii ya Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia watavikwa wazazi wake wawili sahibi alquran vazi zuri lenye kupendeza, na yeye ataambiwa isome Qur'ani hali ya kuwa unapanda daraja fi janna. Nas'alullah jalla wa ala yuwaffiqana wa yaj'alana min ahli aljanna. Kwani hakika mashukio yako leo ni pale utakapoishia aya ya mwisho kuisoma. Ya laha min fadail, ukubwa wa fadhila ulioje kwa mtu mwenye kuichunga na kuifanyia kazi Qur'an. Ndugu zangu, kama nilivyoashiria kuwa fursa hii ni ya salamu, imeniwia huzuni laiti nitakuja nikasema salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani hata shekhe nisingekuwa nimemfanyia adabu, lakini nataraji kwa salamu hii huenda nisizikose zile fadhila za kuwatumikia na kuwatenda wema wazazi wetu wakiwemo masheikh zetu. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala an yubarika fina wa fikum wa yudawimana ala hadha at-tariq wa yusaddida khutana wa yarzuqana jami'an husna al-khitam wa yarzuqana 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Mimi nawashukuru, nataraji uwepo wa masheikh zetu utasuhubiana na kutuia radhi pale itakapokuwa sababu lisan pamoja na kuweka sawa. Jazakumullahu khairan wa barakallahu.